Zenye sisi tu peke yake tu tulikuwa tunajua, Abubetani bwana anajua. Hebu jiulize swali, information hadi imefikia ule jamaa yetu to watchdog, imagine.
Ehe.
Hi ladies, breaking news. So, Chira is not resting. Baba Talisha amesema akipigiwa simu alikuwa Mount Longonot, alikuwa ameenda kuchukua videos na picha huko. Baba Talisha amesema ako na picha za crime scene na alionyesha Shush. Yeye tu peke yake ndio ako na zile picha za mahali ambapo Brian Chira alipatanga accident. My question is, kama kweli tuliona picha zote za zile zenye zililikiwa kutoka mochari na kila mtu zikaenda viral, kila mtu akaziona na mkaanza kutishia watu mkiwaambia, "Oh, tutawashikisha." Guys, listen and listen very carefully. Mwiti alisema yeye alikuanga Malindi. Baba Talisha yeye hiyo siku, yani hiyo siku Chira akikufa. Aya, Baba Talisha na yeye akakuja akasema hiyo siku Mwiti alikuwa na Brian Chira.
Chira hatujaongea naye off late. Kuna hata mtu amenipigia tu simu saa hii ananiambia sijui ati Chira aliangusha na pikipiki jana, sijui juzi, na ati amepass.
Mhm. Ehe. Jui hata mi nimeambiwa saa hii ati walikuwa na kina Prince Mwiti, kulikuwa na nini hapa Joa.
Eh, eh.
Hmm? Hiyo siku Mwiti alikuwa na Brian Chira akikuja kukufa. Sasa guys, hii picha yenye munaona hapa ndio ya ule msichana mwenye alibeba Chira. Sina lawyer na siogopi kitu, na ndio maana hata munaona Mungu amekasirika na mambo zingine zenye munafanya hivyo. You guys, you need to repent. There is also life after this. There is eternal life after this. Kuna kuanga na njia mbili. Guys, wacheni niwaambie, kuna moto na kuna kudance na malaika. Choose your way. We unataka gani? Here, hapa ni kionjo tu, hapa chini, here on earth, hii ni kionjo tu. Huko heaven ndio mambo itakuwa moto. You better repent. And in this video I want to thank and salute Chesoni. Chesoni was a true friend of Brian Chira. Wachana na manzi wa Kibera manzi wa ni manzi wa Mombasa ama ni manzi wa Kibera. Huyu mwingine mwenye amejibleach, huyu ndio anasema ameenda akajiweka ati tattoo ya Brian Chira, yet he is not even fighting for justice for Brian Chira. Guys, wacheni niwaambie hii kitu ya Brian Chira, watu wenye walikuwa wahusika ni watu 10, lakini hizi stori zingine za 22 million hizo ni stori za jaba guys. Hiyo sio ukweli. Hiyo sio ukweli ati huyo mtu anasema ati Chira alidungwa na I know that is not true guys. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Brian Chira alifanywa kuuliwa. Na I want to assure you Baba Talisha hata hana picha za crime scene. Hana picha za mali nini hiyo ajali ilitokea. Hana, alikuwa anadanganya tu. Hana kitu. Tungekuwa tushaona. Na guys, wachani niwaambie, it was very disrespectful. Hata wewe mwenye una watch hii video usiwahi enda kuingililia kwa familia zenyewe, hujui vile wanakaanga, you now you want to take over because you have a platform. No, watu hawafanyangi hivyo. You disrespected that family, the village, whatevers and whatevers. Hata I'm very sure hata baba ya Brian Chira, sorry, babu yake hakukataa akizikwa, hakukataa. But I want to assure you guys, sio kuzuri. Mambo inaendelea na kulipuka. Munaweza kuwa mko na a lot of money yenye munaweza enda kuongana hata watu washikwe, but the God is in heaven na our God alalangi. Tochi yake haijawahi zimika. Mimi hata after all these stories, mimi ile kitu yenye nasema ni kwamba Nyako anataka kukuja Kenya kucement hiyo kaburi, lakini wacheni niwaambie, tokeni kwa hii familia ya wenyewe kabisa. Hata Shusha ako na pesa ya kucement kaburi.
Kwani kaburi kucement unataka kuniambia ni pesa ngapi? Hata haiwezi maliza 60,000, hata 50,000 ni mingi. Wachaneni na hii familia tafadhali, kama mnataka peace of mind. Sasa Nyako akikuja ndio sasa mambo italipuka. Muliona hata Baba Talisha hataki mtu akienda huko kwa shosh. Muliona vile Obidan Dela alienda huko mambo ikalipuka. Munasikia tu vizuri kwa ground, eh? Baba Talisha akisema, akiambia shosh, aki unaona zile vitu zote zenye tulikuwa tunajua mimi na wewe. After Obidan Dela kukuja huko, huyo jamaa DCI ya Truth Watchdog amejua. Yaani hata sijui. We, my friend, wachani niwaambie, it is burning fire. Chira is not resting. Chira will not rest mpaka ile siku atapata justice. Chira alipigwa risasi mbili. Zilikuwa risasi mbili na mademu walikuwa wawili wenye walimbeba na hiyo gari yao. Huyu mudemu mwenye munaona hapa guys, ukifocus vizuri na hii picha na uende kwa Telegram uangalie zile picha zenye tuliwaekea huko, mutaona nywele ndio hiyo alikuwa amepaka hivyo hivyo na nguo ndio hizo alikuwa amevaa hivyo. Na msiniulize nimetoa wapi hii picha, tawaletea picha mingi mingi ukinitafutia lawyer. Guys, things are not okay. Chira analia tu kwa kaburi. Chira analia, anasema atafutiwe justice. You can never buy, uwezi nunua uhai wa mtu na pesa, my friend. Ununue uhai wa mtu na pesa, mtu wa kwanza, mtu wa pili, na ukose kujulikana, my friend, you will be done. Hata kama unasikia ukiwa na pesa mingi aje, God will deal with you accordingly. Chira alikuwa orphan. After sasa Chira kuambia yeye ana travel na amepata deal na mzungu, ndio sasa muliamua kumutambariza. After Chira na yeye alikosea sana juu alitoanisha siri zake zote za ndani. Na mnakumbuka note yenye ilipatikana yenye Baba Talisha alipata ilikuwa inasema nini? Hata kama nitapata mapesa mingi, hata kama nitapata magari ya kifahari, manyumba ya kifahari, will I be satisfied? Will I be satisfied? Hiyo note si mnaikumbuka vizuri? Jiulizeni ni kwa nini alikuwa anasema hivyo. Alafu akasema March I will be flying, March I will traveling. Hamtaniona tena, I will be traveling, I will get my Mercedes Benz. Yani I feel for the Brian Chira. Marafiki wote wamekimbia. Prince Mwiti uko wapi? Tizian. Tizian, wewe kwanza you are the worst enemy. You are the worst. Tizian, you are a fake friend. You are a fake friend. Hata karibu watu waanze kusema umenunua Audi pia. Hey, wewe Tizian, you are just a fake friend. Unaweza enda aje kwa mazishi ati ni kama wewe ndio president, ni kama wewe ndio ulikuwa president kwa mazishi. Umesimama tu kwa juu ya magari za kurent, za kunini zinaitangwa aje, za kuhaya, ati wewe ndio huyo kwa gari, ati unawaivia watu maringo nayo, Hutaki kusalimia watu, Alafu after that unaenda unanyamaza. Suti nayo ulikuwa wewe Tizian, hata hiyo suti ulikuwa umenini, umehaya, ulikuwa umehaya mpaka viatu, mpaka haka kafimbo ulikuwa umehaya kila kitu. Kila mtu anajua ulikuwa umehaya. Yani ulienda, yani after that hata haungepigania nini, haungepigania justice ya Chira kama ulikuwa unampenda. Hiyo ni show off. Show off. Hata huwezi ongea, umenyamaza tu. Tizian, I hate you. Tizian, I hate you so much. Hata afadhali Prince Mwiti. But Chesoni, may God bless him. Obidan Dela, may God bless him. Those are the real friends of Brian Chira. Anyway, bye bye for now. Sina mengi.